Tanzania TFF kuhusiana na jambo hili la NBC Championship, lakini niwakumbushe tu kwamba shughuli hii iko mubashara kabisa ndani ya TV3. Karibu.
Athuman Nyamlani, makamu wa kwanza wa rais wa TFF, kakaangu Steven Mnguto, makamu wa pili wa rais lakini mwenyekiti pia wa Tanzania Premier League Board TPLB, viongozi wa TV3 wakiongozwa na ndugu yangu Emmanuel Skawa, wageni wetu kutoka Rwanda, kutoka Federation ya Rwanda pamoja na Rwanda Premier League Board, katibu mkuu wa TFF, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, wakurugenzi wa TFF, wafanyakazi wa bodi ya ligi na TFF, waalikwa wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, napenda kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa leo kwa tukio jingine tena la kihistoria. Ninasema la kihistoria kwa sababu kwa mara ya pili ndani ya kipindi cha miaka 11 tunaingia tena mkataba na televisheni ya nyumbani hapa kwa ajili ya kuweza kuonyesha ligi yetu ya NBC Championship. NBC Premier League inaonyeshwa na Azam, na sasa tumeanza na NBC Championship ambayo TV3 leo tunawapa haki za matangazo haya waweze kuonyesha. Kwanza nichukue pia nafasi ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu kwa kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa Tanzania. Tumekuwa na TV nyingi, lakini pia tumekuwa na mazingira mazuri ya kufanyia kazi, lakini pia na msaada wanaotupa wasaidizi wa mama, kwa maana waliokasimiwa kutusimamia kwenye michezo, wanaosaidia mchezo wetu wa mpira wa miguu na kuweza kufikia katika hali hii tulionayo leo. Ligi yetu ya Premier League, Tanzania Premier League, ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Ligi ya Championship itakapokuwa inarushwa na TV3 pamoja na TV3 Sports, nadhani dunia itaona kwamba wataona ligi ngumu zaidi katika ukanda wetu huu. Championship ni ligi ngumu kuliko hata Tanzania Premier League Board. Lakini pia itatusaidia kila kitu kuwa hadharani. Watu wametumia kutoonyeshwa kwa michezo hii live kuweza kufanya mambo yao ya ajabu, lakini kuna wengine kutumia nafasi hiyo hata kama hawajafanyiwa mambo ya ajabu kuzusha kwamba wamefanyiwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa hadharani. TV3 hamtajuta kuingia mkataba na TFF kuhusu hii ligi. Kwanza mmeingia kipindi kizuri, miundombinu ya viwanja iko mizuri na viwanja ambavyo havikizi tutakuwa hatutaviruhusu kuchezea ligi hii kama ambavyo tunafanya Premier League. Tunaenda sambamba kuhakikisha kwamba kiwanja ambacho kimeidhinishwa kucheza Premier League ndio hicho hicho Stahili kucheza championship. Na kile cha championship ambayo kitatumika kuchezea championship lazima kiwe na vigezo kama vile ambavyo tumeviweka kwenye Premier League. Kwa hiyo mimi na hakika kama nilivyosema kwamba mtaonyesha picha angavu, zitakuwa angavu vizuri zaidi. Wenzenu wa Azam katikati hapo walikuwa wanaonyesha, tulikuwa tunaona brown zipo, na changamoto hiyo ilitusaidia kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba picha zile zinakuwa vizuri zaidi. Leo tunaanza na TV3 kwa championship, lakini pia sisi kama TFF bado tuna product nyingine ya Ligi 1 ambayo nayo tunatengeneza mazingira ikiwezekana nayo ipate fursa kama hii inayopatikana. Lakini pia baadaye zaidi tutakwenda pia kwenye RCL. Kuonyeshwa kwa ligi yetu kwa kupitia TV ya Azam kumesababisha mpira wa Tanzania ukawa juu na ukawa Afrika nzima ni gumzo, na nadhani siku sio nyingi duniani pia itakuwa ni ligi ambayo inazungumziwa. Na uingiaji wenu TV3 kwenye mpira wa Tanzania, hii ligi nayo tutaibeba na itakuwa ni ligi ambayo ni bora, ngumu, lakini pia itasaidia kuweza kupata wawekezaji wengine. Wawekezaji hao aidha watakuja TFF au watakwenda kwenye vilabu kimoja kimoja. Nipende kuvikumbusha vilabu, nafasi hii tuitumie vizuri kuweza kupata wadhamini na mambo mengine ya uadilifu, kuhakikisha kwamba requirement zote za club licensing zinafanyika ili kuweza kuwavutia wawekezaji. Nipende kurudia, sisi ni wasimamizi tu. Sisi tunamleta TV3, ataungana na Azam, kuna NBC na kuna wengine pia wataingia. Sio jukumu letu sisi kutafutia timu udhamini. Udhamini ni jukumu la timu kujitafutia wenyewe wadhamini wa klabu. Hiki tutakachogawana hapa ni kiasi kidogo ambacho hakiwezi kukizi kila kitu kinachotakiwa. Tutarudi kusimamia club licensing kama timu haitakuwa na uwezo wa kuhimili kucheza ligi kuu au kucheza championship au kucheza ligi 1, itarudi inakostahili. Manake imekuwa mtu anahangaika anapandisha timu kwenye daraja lililoko juu yake, hajajitayarisha kwenda kupambana na zile changamoto zilizoko kule, anakuja anakwenda kwenye vyombo vya habari anasema TFF haijatafuta mfadhili au mdhamini. Hilo halipo. Tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kwamba kila timu inayoanzishwa inayoshiriki kwenye mashindano ihakikishe kwamba inapokwenda kwenye daraja la juu ijitayarishe kuweza kukabiliana zile changamoto na kuweza kufanya vizuri kwenye daraja la juu. Hatutasita na tuko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau tunaweka taratibu. Mmekuwa mnatusaidia sana kusaiti mifano mingi ya Ulaya, lakini Ulaya kama bajeti yako haikuruhusu kuwepo kwenye daraja lile ambalo umefika, inatakiwa urudi huko chini ukahakikishe kwamba unacheza kwenye daraja lako ambalo unastahili kwa bajeti yako. Ni maneno makali kidogo, sio mazuri, lakini bila kuyazungumza hayo watu hawawezi kujitayarisha. Wao watatamani tu kufanya kila njia haramu, halali na nyingine za giza kuhakikisha kwamba wanapanda kwenda kwenye level nyingine, lakini kumbe hawajajitayarisha kwenye mambo mengine. Lakini nitoe rai kwa wadau wote ambao wameamua kuingia kwenye hii tasnia ya mpira wa miguu, wajue kwamba Tanzania sasa hivi tuko kwenye level nyingine.
Na tutakwenda kama level ambayo tuko, hatutaki kurudi nyuma, hamna atakayekubali kurudi nyuma. Tutajitahidi kwamba tunasimamia taratibu ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba tunapata kilicho bora zaidi. Ndugu zangu wa Rwanda, karibuni Tanzania. Niliona kuna ratiba pia ya ndugu zetu wa Zambia, nadhani wanakuja karibuni, lakini pia kuna ndugu zetu wa Nigeria. Mjue kwamba sisi tuko mbali, lakini nia yangu pia kama rais wa CECAFA ni kuhakikisha kwamba ukanda wetu unakuwa sio kimbilio la watu kuja kuhakikisha wanapata point. Tajitahidi, tutashirikiana na wenzangu. Wamekuja wenzetu wa Rwanda hapa, sio kwamba wanajifunza kwetu, sisi pia tuna ambao ya kujifunza kwao. Tutajifunza, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Watakuja majirani zetu Zambia, tutajifunza na wao watajifunza, tutabadilishana. Watakuja wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Nigeria wako mbali zaidi, timu zao zilikuwa tunacheza nazo zamani, kama unacheza na Nigeria ushajipanga kwamba, lakini bahati mbaya kwa vitu ambavyo hawakujitayarisha nayo, ligi yao nayo haiko katika hali nzuri, imebaki ni timu ya taifa ndio inafanya vizuri. Lakini yote hayo tutashirikiana na wenzetu ili kuweza kuhakikisha kwamba yanatusaidia. Wenzetu wa Rwanda wana mambo mengi mazuri wameyafanya, lakini pia niwape rai wenzetu wa Rwanda wako hapa, wajifunze yale mazuri, yale ambao wanaona yana changamoto watatuambia, lakini niwaambie kufanya kazi kwa pamoja kati ya bodi ya ligi na federation ndio waliotufikisha hapa. Niwaombe mkirudi huko muhakikishe kwamba mnafanya kazi kwa pamoja. Bila kushirikiana hamtafanya lolote, mtabaki kwenye migogoro kila siku. Lakini mimi najua Rwanda watakapoamua kufanya, wanajua wanafanya kitu gani na watafanya vizuri. Watafanya vizuri ni hao wafanye zaidi ya Tanzania, lakini na sisi tutapiga hatua. Hayo mtakayotuambia tutakuwa tuko mbele zaidi. Niwahakikishieni ushirikiano kwa pamoja, na wenyewe mnafahamu sehemu kubwa ya viongozi wenu tuko nao karibu na tunashirikiana nao kwa pamoja. Baada ya kuzungumza haya, mimi niwashukuru wenzetu wa TV3 kuona kwamba TFF kuna jambo la kuweza kufanya. Tumekuwa na mazungumzo muda mrefu sana na baadhi ya television, hata walikuwa wanaonyesha onyesha tulikuwa tunawapa bure, lakini nyinyi mlivyokuja mkasema hapana, tunaanza na hiki. Tunashukuru, tunajua tumeanza na kidogo, lakini tutakuwa na kikubwa. Na mimi niwahakikishie nitathamini ujio wenu katika kipindi kigumu cha championship. Tutaendelea kushirikiana, hata kama watu wataona kuna kitu kinawaka, lakini bado kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni TV3. Uongozi wetu na wasaidizi wangu, sisi ni waungwana, tunajali yule ambaye amekuja katika kipindi kigumu, na niwaahidi kwamba tutakuwa pamoja. TV3 itakwenda mbali, lakini pia championship itafika mbali. Asanteni sana.